Mara baada ya kuchaguliwa, hii barabara ya kutoka Nkome kwenda Sengerema nitaanza kuifanizia upembuzi yakinifu na usanifu, na baadaye nitaitandika lami. Lami oye! Wangapi wanahitaji lami barabara hii? Na mimi nikisema nimesema. Mimi ndio bwana mabarabara. Natigusha kana katulera katuhu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu, lami inakuja. Ninachowaomba tu ndugu zangu, ninyi wananchi wa Nkome na Watanzania kwa ujumla, tarehe 25 mkanipe kura ya kutosha, nikawe rais wa awamu ya 5, awamu ambayo na uhakika tutafanya mabadiliko makubwa. Ninafahamu changamoto za wananchi wa hapa Nkome ni barabara, lakini pia hapa tunapakana na wavuvi. Wamekuja watu hapa wamezungumza we, wengine wamechongea we, wanasema Magufuli akija hamtaruhusiwa kuvua. Bena abo bajingi, abajingi batareka gogosobya oroboli boneli bei likomerire kawaida, lazima usobiwe. Lakini ndugu zangu, mnajua mti wenye matunda ndio unapondwa mawe na watoto. Mimi nimeomba urais si kwa majaribio. Nimeomba urais kwa sababu nataka nifanye kazi. Na bahati nzuri kwa kazi hii ya urais sikuiomba kwa bahati mbaya. Nimekuwa waziri kwa miaka 20. Miaka 20 mimi nimekuwa waziri. Sijawahi kukemewa miaka 20. Lakini nimekuwa mbunge kwenye jimbo langu la Chato miaka 20. Na miaka 10 mfululizo niliweza kuchaguliwa bila kupigiwa kura. Kwa hiyo nimeomba urais si kwa majaribio. Ninafahamu ninataka kufanya nini. Na ndiyo maana nilipochaguliwa tu kwa ajili ya kuwania nafasi hii, mafisadi waliokuwa CCM walikimbia wenyewe. Wananijua jeuri yangu. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu, nitakapochaguliwa kuwa rais, ninakwenda kufunga mianya yote ya mafisadi ili fedha ziweze kuteremka kwa wananchi, ili wananchi waweze kubadilisha maisha yao. Ninafahamu kwa mfano hapa Nkome ni wavuvi wengi. Nataka tufanye mabadiliko makubwa katika sekta ya uvuvi. Kwenye sekta ya uvuvi pamekuwa na maushuru ya ajabu ajabu. Ninyi ni wavuvi mnafahamu. Ukishachonga mtumbwi wako ukamaliza kupaka rangi, unatozwa ushuru wa kusajili. Nasema uongo? Ukishamaliza kusajili unatozwa ushuru wa Sumatra. Nasema uongo? Ukitembea hapa uende Sengerema unalipa ushuru. Ukiondoka hapa na mtumbwi wako uende Mwanza una ushuru. Ukiondoka hapa na mtumbwi wako uende Muleba una ushuru. Nasema uongo ndugu zangu? Ukipakia bidhaa zako hata kama ni samaki, ushuru. Ukipakia udagaa, ushuru. Kwa hiyo mapato yako unayoyapata wewe mvuvi yanakuwa madogo. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Nkome, tunataka tuimarishe sekta ya uvuvi. Sekta ya uvuvi tutaimarisha kwa kuanza kutoa mikopo. Tutaanza kutoa mikopo kwa wavuvi wadogo wadogo. Tutawaletea zana za uvuvi zilizo bora ili kusudi waweze kutajirika kutokana na sekta ya uvuvi. Sekta ya uvuvi inaajiri Watanzania karibu milioni 6 katika ukanda wa Ziwa.
Watu wote wanategemea samaki kwa ajili ya kula, samaki kwa ajili ya biashara, samaki kwa ajili ya maisha yao. Tumekuwa na viwanda zaidi ya viwanda 10 na kitu katika ukanda wa ziwa. Viwanda hivi vimekuwa vikipelekewa samaki, lakini kutokana na hali halisi samaki wameanza kupungua ziwani. Na mimi nataka niwaeleze sababu kubwa ambayo imeleza kuleteleza samaki waanze kupungua. Na hili lazima niwaeleze kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Pamekuwepo watu wachache ambao badala ya kwenda kuvua salama ziwani, wao wanakwenda kumwaga Thiodan. Wakishamwaga Thiodan, samaki anakufa, mayai yanakufa, chambo kinakufa, paka dongoni jene jirecha, eguriguri jirecha, na mtu atakayeinunua ile samaki yenye sumu, naye maisha yake yanakuwa hatarini. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, na hili ni lazima niliseme, pamoja na kwamba mimi nakuja kuomba kura kwenu, lakini ukweli lazima ubaki ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninawaomba wale wavuvi wachache wenye tamaa ya utajiri wa haraka haraka ambao huwa wanamwaga Thiodan wakati wa kuvua, waache.